Asante.
Haya.
Asante sana. Thank you very much.
Haya.
Jamani, kwanza watu mliokuja na watoto, wazazi niwapongeze sana, mmependeza. Jipigeni makofi tafadhali. Makofi mimi naona hayatoshi. Jipigeni makofi basi. Kama kuna Wasukuma naomba wapunge mkono tafadhali. Wasukuma, pungeni mkono Wasukuma. Wahaya, pungeni mkono. Unajua kila kabila, nimejaribu kusoma, kila kabila lina tabia yake ukilisifia. Kwa mfano mdogo tu namsifia huyu brother Feri, umependeza sana.
Asante sana, asante sana.
Naomba ukakae brother.
Aya, asante.
Na Wasukuma pia ukiwasifia umependeza sana, atakwambia asante. Lakini ishu kubwa, msifie Mwaya. Mwaya ukimsifia mfano Ruta umependeza, utamsikia hujaniona jana. Usifanye masiala. Alafu kuna vitu nilikuwa najaribu kuvisoma. Mimi nimewapenda sana watoto. Hawa watoto ukiwaangalia ni jamii ya watoto wasomi, watoto wa kishua. Ujambo? Niamkie. Watoto kama hawa ni watoto wenye afya njema kwa kweli, ukiwaangalia wanapendeza sana. Na ili mtoto awe na afya njema ni lazima nyumbani uwe na mazingira mazuri. Kwa sababu unakuta mtoto kama huyu anakwenda nyumbani anampangia mzazi, mama leo nataka baga, inapikwa baga. Mama leo nataka kuku, inapikwa. Yaani kila chakula cha kusema mtoto kinapikwa, yaani chakula vizuri. Tofauti na mazingira tuliyozaliwa sisi watoto wa Uswazi. Mimi kuna namna mama yangu akiniita, najua leo mama kuna chakula amepika. Mfano mama akipika ugali na maharage, jinsi anavyoniita, ananiita kwa mapenzi. Utamsikia tu, Oscar mwanangu, baba, njoo ule mtoto wangu mpenzi, ha njoo, njoo, kwa sababu ugali na maharage. Akipika makande, hivyo hivyo ananibembeleza. Oscar baba, mwanangu, njoo ule. Lakini siku apike ubwabwa na kuku, mama yangu alikuwa anaga maneno mengi. Utamsikia tu, we Oscar, shauri yako. Yaani kazi. Kazi sana. Sasa watoto kama hawa unakuta anaenda kwa mzazi wake, watoto kama akishua, anaenda kwa mzazi wake anamwambia, unajua watoto kama hawa huwa hawaumwiumwi ovyo, kwanza wanakula vyakula vizuri. Anaenda kwa mzazi wake anamwambia, sorry mami, leo umepika nini? Mami anamwambia, oh baby, leo nimepika kuku, nimepika baga, mistaki kuku. Mtoto kakataa kula kuku, baba anapigiwa simu wa mtoto, darling, mwanao Karen amekataa kula, mfanyie check up. We check up, mtoto kakataa kula tu afanyiwe check up. Njoo sisi watoto wa Uswazi, mtoto akivimba tumbo bahati mbaya, mzazi ndio kwanza anajisifu, mwanangu ananenepa mchizi yani. Sasa watoto kama hawa unakuta hata buffet, kuna sehemu inaitwa buffet, wanakuta anachagua, anauliza tu, sorry, what is this is the worry. Okay, take it. Sorry, what is this? Is the chicken. Oh no no. What is this? Is the cook. Okay, take it. Anarudi, anagusagusa, anakula safi. Njoo kwetu sisi watoto wa Uswazi huwa hatuchagui kwanza tukifika buffet. Unaanza tu, nini? Chips. Weka. Nini? Pilau. Weka. Nini? Toothpick. Weka. Nini? Tissue. Weka. Kule wanakula mpaka tissue. Ndiyo mazingira ya watoto. Alafu mimi najivunia sana kuwa Mtanzania. Unajua Watanzania tuna siri moja, tuko strong. Kama wewe ni Mtanzania naomba ujipigie makofi. Kama ni Mzalendo Mtanzania, jipigie makofi. Mfano tu wewe angalia, ukitaka kujua Tanzania tuko strong, uangalie tu hata majeshi yetu ya Tanzania. Wanajeshi wa Tanzania wakikimbia mchaka mchaka utawapenda. Utasikia tu mchaka mchaka, jua lile literemke mama, haya ya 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 mama, bruta Kenya. Yaani wako strong. Sasa nenda kwenye majeshi ya Mombasa, uwakuta wanakimbia mchaka mchaka, utajiuliza kweli hili ni jeshi la Mombasa? Yaani kwanza wanakimbia mchaka mchaka utasikia tu pole samaki pole.
Mpaka nashangaa. Sasa hii nilikuwa najaribu kusalimia tu, sijaanza kuchekesha. Naomba makofi tafadhali. Mimi naitwa Oscar Nyerere, stand up comedian kutoka Njomba, lakini pia ni mwigizaji wa sauti za viongozi wa chama na serikali. Sasa tutakwenda kuwasikiliza viongozi mbalimbali. Naomba nijazie maiki engineer. Nijazie tu maiki kidogo kama inawezekana. Tutakwenda sasa kusikiliza. Nataka nikakuonyeshe jinsi gani koo langu ili koo moja lina uwezo kuongea sauti ya kila kiongozi unaomjua wewe wa nchi ya Tanzania ya serikali. Kwa kuanza, tutaanza na taarifa ya habari. Naam. Na hii ni taarifa ya habari inayokutangazia kutoka ITV. Msemaji wako ni Bwana habari kamili. Mamia ya watu walikusanyika katika mgodi wa Bulyanhulu ulioko mkoani Shinyanga kwa ajili ya kusherehekea shughuli kubwa na kufana zaidi. Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kila kiongozi anapata fursa ya kuweza kutoa yake machache. Bwana Ward Fred Masako ametoa taarifa ifuatayo. Wakati haya yakiendelea katika hafla hiyo fupi iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upande wake aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Anna Makinda alikuwa ni mmoja mwalikwa katika hafla hiyo. Spika mstaafu Mama Makinda alikuwa na haya, tumsikie.
Waheshimiwa wabunge, tunaanza kipindi chetu cha maswali. Mheshimiwa Tundu Lissu naomba ukae chini tafadhali.
Jamani, humu ndani kuna waandishi wa habari. Sasa kama Tundu Lissu tusema hili, Mnyika hili, si utaratibu. Leo hapa tuko na viongozi wa mgodi, tuko na watoto, lakini pia tuko na msanii wa kitaifa Mheshimiwa Mrisho Mpoto. Kwa hiyo lazima tuchangie hizi hoja. Kwa ufupi, tunaendelea. Mheshimiwa John Samuel Malecela, swala nyongeza.
Kwa matatizo kama haya, Mheshimiwa Spika, mimi ninaona ni swala soft sana kulirekebisha, kwa maana watu waliokopo mgodini kwa kweli leo mmependeza sana. Mimi sitakuwa na mengi, naomba tukawasikie viongozi wengine.
Asante, tunaendelea. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda, tunaomba majibu kwa ufupi.
Lakini pengine mimi niseme, Mheshimiwa Spika, ikitokea mtu amefanya fujo na ameambiwa asifanye hiki akaamua na yeye kukaidi, atapigwa tu. Mara maana tumechoka sasa. Baada ya kutamka hayo, Mheshimiwa Spika, sitakuwa na mengi, naomba tukasikie viongozi wengine walikuwa na machache. Wakati haya yakiendelea, tulikwenda kumsikiliza yule kiongozi anaungwa mkono na vyama vinne vinavyounda umoja wa Ukawa, Bwana Edward Ngoyai Lowassa. Bwana Lowassa anatukumbusha kwa ufupi wakati wa mchakato. Tumsikie Bwana Lowassa alieleza.
Mabadiliko. Ndugu zangu, rafiki zangu wa Zanzibar wana kauli moja, wanasema sio mapenzi bali ni mahaba. Na mimi niseme asante sasa kwa mahaba yenu. Nitajenga urafiki na madereva bodaboda, nitajenga urafiki na mama ntilie, nitajenga urafiki na hawa watoto, nitajenga urafiki na kikosi cha hapa people.
Wakati haya yakiendelea sasa, tulikwenda kumsikiliza Mheshimiwa hotuba ya hayati baba wa taifa, lakini kabla ya hayati baba wa taifa tulikwenda kumsikia Dr. Mrisho Jakaya Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4. Bwana Kikwete alikuwa na haya, tumsikie.
Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Kamanda wa Polisi wa Kahama, wakurugenzi wa mgodi, mameneja, wageni waalikwa, ndugu zangu waandishi wa habari, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mambo. Awali ya yote, kwanza naomba niwapongeze. Maana tulipofika si haba. Kazi kubwa kweli kweli. Kwa hiyo niwapongeze sana watu wa mgodi. Waswahili wanasema mgaagaa na upo hali wali mkavu. Najua kina mama mmekuja hapa na familia zenu.
Kati natoka huko na msafara wangu, nikutana vijana wameanza kulalamika kwamba mheshimiwa, sasa hivi mambo yametaiti kweli kweli, hali limekuwa ngumu. Nikasema hata nyie wenye nchi hali imekuwa ngumu. Hali ngumu sio kwenu tu, fanyeni kazi. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitokuwa na mengi, naomba tukasie viongozi wengine walikuwa na machache.
Na hii ni hotuba ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alikuwa na haya, tumsikie.
Tuliwaambia wakoloni. Wakoloni hawa walikuwa ni watu waja, wanakutana huko, wanataka jambo la ukabila, wanataka ukabila, wanataka ukabila, wao kuwezekana, wanataka ukabila. Tunataka watambue kwamba ni muungano ndio uliowaunganisha mpaka wanaitwa wao Wazanzibari, sisi Watanganyika. Lakini nje ya muungano hakuna Wazanzibari, wala ndani ya muungano hakuna Utanganyika. Ndani na nje ya muungano kuna wao Wapemba, sisi Wanguja. Watambue kwanza kama viongozi wa serikali watambue hivyo. Kwa hivyo niwashukuru sana waandishi wa habari. Nimewaona hapa Star TV wako hapa. Nimewaona hata ndugu zangu wa ITV wako hapa. Vyombo vingi vya habari viko hapa. Kwa hiyo nataka wajue hilo. Watu wa mgodi niwapongeze kwa kitu mlichokiandaa. Naomba tuwashangilie kwa makofi mengi mengi tafadhali.
Basi wakati haya yakiendelea, tulikwenda kumsikiliza rais wa awamu ya tano na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli anayekwenda kwa kauli ya hapa kazi tu. Bwana Magufuli alikuwa na haya, tumsikie.
Ndugu zangu wa Tanzania, mimi niliona katika haya ni heri tuseme ukweli. Mimi nachukia sana watu wanaopiga dili, na ndiyo maana siku zote mtu ukisema ukweli ni lazima watu wakuchukie. Ni bora mkanichukia kwa kusema ukweli kuliko mkanipenda kwa kusema uongo, kuliko mkanipenda kwa kusema uongo. Alafu huyu aliyozima maiki huyu ni jipu. Mlisho hapo lazima kutakuwa na namna tu hapa. Huyu mtu lazima ashughulikiwe. Haiwezekani rais niongee yeye azime maiki huko. Hawa ndio wapiga dili. Kwa hiyo niliona niseme haya. Ndugu zangu, mimi watu wanaonipenda kwa sababu nasema ukweli. Na hata wewe mpiga dili ukinichukia unisaidii. Ukinichukia wewe, nataka niseme kitu kimoja. Ukinichukia wewe haisaidii, akinipenda mke wangu Janet inatosha. Kwa hiyo niliona niseme haya. Yaani kushukuru sana hata Mrisho Mpoto, wewe ni wa tofauti mno. Kuna wakati huwa nakaa na sali najiuliza, sijui nikupe hata ukuu wa mkoa. Mpoto, wewe una huruma. Ninajua umewasaidia wasanii wengi waliokuwa chini, sasa hivi wamekuwa mastaa. Sijui hata kama wanakukumbuka. Lakini usichoke kuwasaidia wengine, ndivyo ilivyo hivyo. Unajua unachokifanya hiki, unamkopesha Mungu. Mungu atakulipa malipo makubwa Mpoto. Naomba tumshangilie ndugu zangu. Mpoto, wewe ni wa tofauti mno. Hebu njoo mara moja, njoo, kimbia. Kimbia, kimbia haraka, njoo, njoo. Njoo. Huyu Mpoto ndugu zangu ni wa tofauti sana. Na nimemteua kuwa msanii wa kitaifa kwa sababu anautangaza utalii wetu wa Tanzania. Tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Sawa Mrisho Mpoto bwana, wewe ni wa tofauti. Jamani, mumkumbuke basi waziri, umkumbuke, umpe hata kitengo huyo. Kwa hiyo niliona niseme haya. Na kuna wakati mtu aliyokuwa anapiga dili kaguo kalikuwa kakimbana, ni lazima atupe. Sasa katika serikali ninayoiongoza mimi, Ukijijua kama una suruali ilikuwa inakubana unatupa, shati inakubana unatupa, kaptura inakubana unatupa, ni heri uweke, kwa sababu kwa kasi nayo kwenda nayo hii, hizi nguo ulizokuwa unazitupa kama zilikuwa zikutoshi, ni lazima zitakutosha tu. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, nivishukuru sana vyombo vya habari. Baada ya kutamka hayo, naona kuna viongozi wengi wanataka kuzungumza. Karibuni sana.
Wakati haya pia yakiendelea, tulikwenda kumsikiliza mheshimiwa mwenyekiti mtendaji wa IPP Bwana Reginald Mengi. Bwana Mengi hakusita kusema, kwa ufupi alikuwa na haya. Tumsikie Bwana Mengi.
Kwa kweli naomba nashukuru viongozi wa serikali. Jambo kama hili ni jambo la msingi na la kumshukuru Mungu. Baada ya kutamka hayo, naomba niwashukuru na niseme asanteni sana. Jamani, asanteni sana. Mimi naitwa Oscar Nyerere, comedian kutoka kwa Mrisho Mpoto. Thank you very much. Asanteni.